TV Nuru ya Uislamu inakuletea mwangaza wa dini yako.
Cha kisomo cha kumpwekesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kisomo cha kumfanya Mwenyezi Mungu kuwa mpweke katika ibada zake bila kushirikishwa na yeyote miongoni. Unaweza kutoa mfano malaika, manabii, mitume na wema waliotutangulia. Yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika ibada zake hana mshirika. Naam. Katika kisomo chetu kilichopita tulisoma dalail tofauti na tuliishia katika dalili ya kuomba msaada kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema mtunzi wa kitabu wa dalilul istighatha qawluhu ta'ala, na dalili ya kuomba msaada kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni pale yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu aliposema idh tastaghithuna rabbakum fastajaba lakum, mlipomwomba msaada Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati wa shida, bila shaka yeye alikujibuni. Kwa maana ya kwamba mtu anapotaka kuomba msaada wakati wa shida atambue kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yu hai na anasikia kilio chake, na yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala bila shaka atakuwa tayari kumjibu pindi atapoomba kwake Subhanahu wa Ta'ala. Na dalili nyingine ya kufata ni dalili ya kuchinja. Dalili ya kuchinja aliposema Allah Subhanahu wa Ta'ala, qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lahu wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Sema ewe Bwana Mtume Muhammad, kwa hakika sala zangu mimi Bwana Mtume na ibada zangu zote, ibada kuchinja, kuhiji, kufanya umra, ibada zote, wa mahyaya, na uhai wangu mimi na kifo changu, vyote hivyo vinamilikiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye hana mshirika katika uungu wake. Wa bidhalika umirtu, na kwa hayo mimi niliamrishwa mimi, wa ana awwalul muslimin, na mimi ndio wa kwanza kuwa Muislam, na mimi ndio wa kwanza miongoni mwa Waislamu. Wa min sunnati, na katika suna Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, la'ana Allahu man dhabaha li ghairi llah, amemlani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yule ambaye atachinja kinyume na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amelaniwa na Mwenyezi Mungu yule ambaye atafanya ibada ya kuchinja kinyume na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukatoa mifano, mfano aje kuchinja kinyume na Allah, tukatoa mfano tukasema aje kwa wale ambao waliohudhuria darasa, kuchinja kinyume na Allah ni aje? Naam, kuchinja kwa sababu ya majini ni kuchinja kinyume na Allah. Yeyote ambaye atakayechinja kwa sababu ya majini atambue kwamba amekwenda kinyume, na hiyo ni shirki, inamlazimu atoe shahada kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yeyote yule atachinja kwa ajili ya jini, labda jini amempanda mwanaye au baba yake, mama yake, shangazi, dada, alafu lile jini likaamrisha likasema mimi sitoki mpaka mchinje. Sheikh, hata jini akikuamrisha japo kuchinja hata ndege, kuku, ukisubutu kuchinja ni shirki Sheikh, umemshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na vyenyewe huwa vinakuwa ni vijanja, makusudio yake ni umwage damu. Ukimwaga damu ndo furaha yao, furaha ya majini, majini wa kishaitani. Kwa hiyo ile tu damu kumwagika vinafurahi, hiyo ni shirki ambayo inakutoa ndani ya Uislamu moja kwa moja. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atukinge.
Na jambo hili ndio jambo sugu ambalo limejaa kwenye miji yetu, kwenye majumba yetu mengi, hususan hasa kwa mama zetu, dada zetu. Utasikia kuna timu imetoka labda nje ya nchi imekuja kutibu, ambao wanatibiwa 99 kwa 100. Ukiwachunguza utakutana akina mama, kwa sababu akina mama ndio wanadanganyika kwenye mambo haya, kwenye ibada hizi. Mama akipata mtihani kidogo tu anaambiwa eba, na ukifanya hii ibada ya kuchinja ni hivi na hivi, kumbe ajui kama ni mitego ambayo anategwa kuingia katika shirki. Anajikuta amechinja, amemwaga damu, kumbe anachinja kwa ajili ya jini. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, ambaye atakayechinja kwa ajili ya jini ni kwenda kinyume na maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tukasema kuchinja kwa ajili ya Allah ni kufanyaje? Kuchinja kwa ajili ya Allah ni kufanyaje? Naam, siku ya Idi tunachinja kama Idi iliyopita, la Idi kubwa, Idul Adha, kule ndo kuchinja kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Au kwa namna nyingine tunachinja aje kinyume na Idi? Naam, naam, hakika huko ni kuchinja kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kuchinja Idul Adha ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Unachinja kwa ajili ya hakika ni kuchinja kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tukasema mfano sasa Mkristo anachinja, Waislamu tutakula hicho kichinjwa? Mkristo Mkirisito ambaye anaitakidi kwamba Bwana Yesu Isa ibn Maryam, ambaye anaitakidi Isa ibn Maryam kuwa ni Mungu, mwingine anaitakidi kwamba Bwana Yesu Kristo ni mwana wa Mungu, akichinja huyo jamani tutakula? Tukasema aje? Mkristo ambaye itikadi yake anaitakidi kwamba Yesu ni Mungu, Mkristo ambaye anaitakidi kwamba Isa ibn Maryam ni Mungu, akichinja tutakula? Naam, naam, ndio,
Wanapatikana nje ya njia ya kwanza ya kuchinja kwa ajili ya sikukuu zao kama Noeli,
ndio, ndio,
ama njia ya pili kama vile amechinja kama kichinjwa cha kawaida kumkirimu mgeni.
ndio. Ni kichinjwa gani ambacho tutakula Mkristo akichinja, kati ya kichinjwa cha kawaida na kichinjwa cha sikukuu, mfano Noeli, Pasaka, Christmas, na kichinjwa cha kawaida tutakula kipi? Mkristo amechinja, amechinja mbuzi, anatukirimu wageni, na kichinjwa kingine amechinja siku ya Pasaka, anasema hawa ni jirani zangu Waislamu, wajirani wema, Anawaita majirani Waislamu, njooni tule tusherekee. Asemi sherehe, anasema bana, au anakuletea kitoweo, jamani, ndugu zangu Waislamu, nimechinja. Naam, kichinjwa chochote ambacho kitachinjwa kupasaka, Muislamu ni haramu kula. Kichinjwa chochote ambacho kitakuwa na mnasaba wa sikukuu za Wakristo, wa sikukuu za Wakristo, sikukuu ya Yesu kupanda mbinguni, sikukuu ya kusulubiwa Yesu, kwa itikadi yao kichinjwa hichi hatuli, kwa sababu hichi ni kichinjwa ambacho kiko ni dhabhu li ghairi llah, ni kichinjwa ambacho kimechinjwa kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala. Sawa? Kwa sababu ni sherehe, wanasherehekea sikukuu ya kupanda Yesu mbinguni. Hichi ni kichinjwa kimechinjwa kwa ajili ya mtu, si kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hicho hatutakula. Tunafanyaje sasa? Ndoa anakuletea tayari, ameacha kitoweo, mguu wa mbuzi shekh, mguu wa ng'ombe, kuku nzima ameiacha nyumbani. Tunafanyaje hii? Naam, tunatupa hichi kichinjwa, tunakitupa?
Ameacha mguu wa kuku Sheikh, ameacha mguu wa ng'ombe, mguu wa mbuzi.
Unamrudishia kwake, unamwambia
Nasikia msimamo wa Makenze. Msimamo wa Makenze anasema tunarudisha kule kwake. Tunafanya aje? Naam. Kwa sababu kurudisha. Naam. Mwingine anasema tutakichukua, tutakitumia, lakini kabla ya kukitumia tunasema jina la Mwenyezi Mungu, Bismillah Rahmani Rahim. Watatu mwingine wa kutumalizia, alafu tufike tunajungua hizi hoja. Msimamo wa Makenze anasema tutamrudishia yule jamaa Mkristo, na ndugu yetu mwingine anasema tutatumia, lakini kabla ya kutumia tunasema bismillah, alafu sisi tunapiga mambo. Hoja mbili hizi, nani mwingine watatu, alafu tuzichungue zote. Naam.
Hoja ya tatu
Naam.
kwa kuhusu aya Qur'ani, wala taakulu mimma lam yudhkar ismullah.
Ndio. Naam. Allahu akbar.
Sasa hapo imetukataza lam yudhkar, haijatugusa sisi tuseme bismillah.
Ndio.
Wao kuchinja wa kusema bismillah.
Kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala.
Sheikh Makenzi.
Turudi.
Kauli ya Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, al-yawma uhilla lakum at-tayyibat wa ta'amu alladhina utul kitaba hillun lakum wa ta'amukum hillun lahum wal muhsanatu minal mu'minat wal muhsanatu minal ladhina
Ndio. Mahalu shahidi ni hapo, wa ta'amukum hillu, ambao walikuwa nakusudia ni wale ahlul kitabu wa zama zile, ambao walikuwa si washirikina. Ambao walikuwa si washirikina, wale ambao walikuwa wanafata nani mila ya Ibrahim alayhi salatu wassalam. Sawa. Haya, tunakuja sasa kwa hoja ya ndugu yetu Bwana Makenzi ngoja kwanza, ya kurudisha kule kwa adabu na Uislamu ulivyotufunza. Tukirudisha kidogo yule ndugu yetu kidogo atanyongea, itakuwa kama inamuumiza kiasi fulani. Sasa ni bora zaidi, ni vizuri maadamu Wakristo ni wengi, wazawadie kile kichinjwa Wakristo wenzake kuliko kumrudishia. Lakini maadhalika, pamoja na hivyo, umuoneshe msimamo wako kwamba bana, sisi kawaida yetu atuli hivi vichinjwa ambavyo vinachinjwa kinyume kwa msimamo wa dini yetu. Naam.
Atajuaje kama hauli na yeye ameacha akaenda?
Naam.
Umetuambia ikiwa ameacha nyumbani akaenda, atajuaje kama wewe haukula na yeye amesharudi?
Ndiyo. Ndiyo. Sio lazima yeye kujua kama nimekula au sikula.
Inabidi kumwambia ili ajue sheria yako.
Ehe, sawa sawa. Utamwambia baadaye, utamwambia, lakini kichinjwa kile mtizame ambaye wanaendana naye kiimani ili ukimzawadie, lakini baadaye mwambie bana, msimamo wetu ni hivi na hivi kadha wa kadha. Lakini kumrudishia moja kwa moja kidogo itampelekea ndugu yetu ule roho yake kama vile kunyongea hivyo. Na hoja ya pili, kuna ndugu yetu alitoa hoja ya pili. Hoja ya pili akasema tutumie afu tutaje bismillah. Hapana kwa kichinjwa ambacho kimechinjwa kwa siku kuu, kichinjwa cha kawaida, cha kawaida, sio kile cha sikukuu. Kile cha sikukuu kinakuwa ni mnasaba fulani, ni mnasaba, lakini cha kawaida kawaida. Naam, ndugu zangu Waislamu. Kwa hiyo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema amemlani Allah subhanahu wa ta'ala yule ambaye atachinja kinyume na Allah. Wa dalilu nadhir, na dalili ya nadhiri sasa Allah anasema yufuna bin nadhri wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira. Tukasema maana ya nadhiri ni nini? Nadhiri. Tukasema maana ya nadhiri. Nimesema tuwe tunakuja na makaye ndugu zangu, tuwe tunakuja na nani tunaandika. Sunaona kuna vingine vinapotea, tuwe tunaandika tunanukuu maana ya nadhiri. Naam Sheikh.
Nilikuwa napenda niweze kupata chinja kwa siku za kawaida. Katika wanachuoni hakuna hitilafu Au utakubaliana au na dalili yote ile na
Nitakuja huko, unataka kuniingiza kwenye mambo ya ikhtilafu, yatakuwa mambo marefu, nitakuja lakini inshallah. Dalili ya nadhiri, yufuna bin nadhiri, tukasema maana ya nadhiri. Naam, nadhiri
Kuweka nadhiri, naweza nikasema ni kama deni la Allah, lakini katika lugha
Nadhiri ni deni la Allah aje.
maana nimwahidi, mfano nimwahidi, nimeweka nadhiri ya kwamba Mungu akiniongezea mambo yangu haya nitatoa sadaka fulani au nitafanya kitu fulani chema.
Ndio.
Hiyo akishafanikisha katika ile jambo lako inabidi.
Unalifanya. Naam, Sheikh Abubakar.
Upande wangu ni kama mimi mwenyewe ambayo imenigusa mimi kunisibu katika kazi yangu ya dawa.
Naam.
Ya Allah, nikipata vitu vyangu kuibiwa nitafunga siku ngapi?
Naam. Mfano kama gisi umeibiwa juzi juzi, Mwenyezi Mungu kwa kweli awaongoze au wezi ambao wamekufanyia hiyo khiana. Naam.
Mtu anasema nikifanikisha kile kitu na kufanya kitu kama kutoa sadaka, na chinja nyuma na faulu na chinja
Naam. Naam. Naam, hiyo ndo nadhiri. Nadhiri ni kwamba ni deni la Allah Subhanahu wa Ta'ala ulimwahidi baada ya labda umeibiwa, kama kisa anavyotoa mfano ndugu yetu, umeibiwa, lakini sasa ukamwahidi Allah, bana, ewe Allah, nikipata hizi mashine zangu, kamera yangu, nini ya kufanya kazi zangu, na kuahidi kwamba labda nitachinja kwa ajili yako, labda nitaswaumu siku ngapi, labda nitafanya hivi kwa ajili yako. Ikiwa kwamba mtu akienda kinyume na kuwaje? Allah sasa ndo kakurudishia sasa zile kamera na umepata sasa bora kuliko hata zile za mwanzo, alafu ile ahadi ya Allah ukutimiza inakuwaje? Inakuwa ni dhambi. Kwa hiyo mtu ambaye akutimiza nadhiri atambue kwamba anapata dhambi kwa Allah subhanahu wa ta'ala na ataulizwa siku ya Kiyama. Naam. Tunaingia sasa katika kisomo chetu cha pili, al-aslu thani, maarifatu dini al-islam bil adilla, kujua Uislamu kwa dalili zake. Lazima utambue Uislamu kwa dalili. Mtu anaweza akakuuliza ni ipi dalili ya kuthibitisha kuwa dini yako ni dini ya haki? Mtu asiridhiki tu kuitwa Ramadhani, Yusuf, Abdul Karim. Tusiridhiki tu Waislamu, lazima tusome dini yetu. Anaweza akaja Mkristo akakuuliza Sheikh, na siku hizi alhamdulillah wanasoma vitabu, wanasoma vitabu mpaka vitabu vya Uislamu wanavisoma. Sasa Muislamu kama uko mbumbu mbumbu mbumbu, hautaki kusoma dini yako, unaweza ukaangushwa Sheikh. Lazima ujue Uislamu wako kwa dalili, kiasi kwamba hata ukitoka usingizini mtu anakuuliza dalili ya dini yako, unakuwa haraka kumjibu. Wa huwa alistislamu lillahi bitauhid, nako ni kujisalimisha kwa Mwenyezi Mungu kwa tauhidi, ni kujisalimisha kwa Mwenyezi Mungu kwa tauhidi. Wal inqiyadu lahu bitaa, na kufanya unyenyekevu, kuonesha unyenyekevu kwa Mwenyezi Mungu kwa taa ya Mwenyezi Mungu, kujisalimisha kwa tauhidi, bimaana kwa kumfanya Mwenyezi, kujisalimisha kwa kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala kwa tauhidi, kwa kumuwahidi Mwenyezi Mungu, kwa kumfanya Allah kuwa mpweke. Mpweke katika nini? Katika ibada. Kwa hiyo tauhidi ni kumpwekesha Allah katika ibada, yani kumfanya mpweke tu Allah mwenyewe kila ibada yoyote ambayo unamkusudia yeye au yeye peke yake yeye mwenyewe. Je, kuna ibada ambazo ni kinyume na Allah za kuto kumkusudia Allah? Naam, naam, zipo. Kama mfano
Ziko kinyume na ala kama yani hizi ibada za washirikina. Kama mfano labda kupiga ramli,
nani, pendezesha zaidi tupate utamu, bado hauja nani, leta mwelezo kidogo.
kama katika yani mfano uliosema mwanzo au kuhusu vichinjo mtu
Mfano wa kuhusu vichinjwa ni ibada ambazo ziko kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo mtu akifanya hiyo ibada ambaye inakusudia kitu chochote, huyo ni kafiri, akifa katika hiyo hali anaingia motoni.
Hiyo kujisalimisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa tauhidi na kuonesha unyenyekevu kwake kwa kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa kumtii katika mambo gani? Kwenye mambo gani? Kwa kumwabudu, kwa kumtii katika ibada. Walbaraatu minashirki wa ahlihi, na kujitenga mbali kabisa na shirki na watu washirikina na watu wake. Tukasema watu wake ndio kama mfano hiyo ambayo ulisema wale wapiga vipande, wapiga vipande. Ikiwa ukimfahamu mtu ni mpiga kipande, Sheikh, mapema sana jitenge mbali naye, atakuingiza katika matatizo. Kama una ushahidi tusituhumiani tu, sababu jamii yetu iko na tabia ya kutuhumiana, ya kumtuhumu mtu bana, fulani ni mpiga vipande, fulani ni mshirikina. Lazima kwanza tuthibitishe, tupate ushahidi wa kutosha kama huyu mtu je, anafanya hii kazi. Usisikii tu kwa mtu alafu ukamtuhumu mtu. Kuna mtu mwingine anasoma ruqya, anamsomea mtu ruqya za kisheria ambazo zimejuzishwa na dini, huyo sio mpiga vipande, sawa. Kuna mtu mwingine anafanya ruqya, anaweka kioo mbele, akishaanza kuweka kioo huyu tutaanza kuwa naye mashaka. Mambo ya kusomea mtu ruqya na kuweka vioo chumbani yanakutania wapi? Mambo ya kuweka vioo, unataka kumsomea mtu alafu unamwambia mtu atizame kwenye kioo, ndo sharti ya kumsomea. Haya mambo ya kioo yanatoka wapi? Vioo vinatoka wapi? Na kumsomea mtu ruqya sharia. Kwa hiyo mtu akituletea hizi hoja za hivi tunaanza kuwa na mashaka naye, sawa. Kwa hiyo kujiepusha na shirki na watu wa shirki. Wa huwa thalathu maratibun, na mambo haya Uislamu unazo ngazi zake. Haya mambo matatu ambayo tumeyazungumza yanazo ngazi. Jambo la kwanza ni Muislam, hauwezi ukayajua haya mpaka uwe Muislam. Al-Islam wal-iman na iman, wal-ihsan na ihsan. Tukasema ihsani maana yake nini? Wema. Wema maana yake nini? Naam.
Kutenda yale ambayo Mwenyezi Mungu alituamrisha kwayo na kuacha yale ambayo alikukataza.
Nani mwingine? Wema maana yake nini?
Alafu sijamaliza Sheikh.
Ustazi Makenzi. Naam.
Alafu na kumwabudu yeye kama vile tunavyomuona, kwa kuwa hakuona lakini
Aha. Kumbe ulikuwa umeninani? Ndio kweli nilikuwa nakusudia, ndio kweli nilikuwa nataka. Hiyo ndio tafsiri nilikuwa nataka hiyo. Uislamu na imani na ihsan. Wa kullu martabatin laha arkan, na hizi na kila nguzo inazo nguzo zake, na kila ngazi inazo nguzo zake, sawa. Fa arkanul islam khamsatun, nguzo za Uislamu ni tano ambazo kila mtu anazijua. Sasa itakuwa ni fedhea na huzuni Muislamu anapoulizwa nguzo za Uislamu ashindwe kujibu, kiasi kwamba hata Wakristo wanazijua. Na Wakristo wanajua nguzo za Uislamu. Sasa itakuwa ni aibu kwa Muislamu awe amezaliwa katika Uislamu, baba yake, babu yake na babu yake wewe Waislamu, alafu akose kujua nguzo za Uislamu. Nguzo ya Uislamu, nguzo ya kwanza ni ipi? Naam, shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah, ni kushahidilia kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, na kuthibitisha na kukiri kwamba Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kushahidilia kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah kwa haki. Kwa nini kwa haki? Ustazi kwenye kinguzo, kwa nini tunashuhudia kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki? Kwa nini kwa haki?
Kwa nini tunasema kwa haki? Wewe ndiyo. Kwa nini tunasema kwa haki? Naam, inua sauti kidogo. Kwa nini kwa haki sasa? Kwa nini tunasema hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki? Kinyume chake ni aje? Kinyume chake ustazi, kinyume chake kuna wengine wanaabudiwa, bimaana pako wa mola wengine wanaabudiwa. Je, wale wa mola wengine wanaabudiwa ni haki? Wana haki ya kuabudiwa? Hapana. Ndio maana tunasema kwamba Mola mwenyewe ndio anapasa kuabudiwa kwa haki tu, isipokuwa Mwenyezi Mungu kwenye ibada yake ni ye mwenyewe. Ama zile zingine ibada ambazo wanafanya watu wanawaabudu wengine, watu wanaabudu ng'ombe, sijui mbuzi, mtu anaabudu mwanamke, zile ibada sio sahihi. Na tunashahidilia kwamba Bwana Mtume Muhammad ni mtume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa iqamu sala, na kusimamisha. Hiyo ni nguzo ya ngapi? Ya pili katika Uislamu. Lazima ujue baada ya shahada, sawa, kushuhudia kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah na Mtume Muhammad ni mtume wake. Nguzo ya pili ni kusimamisha swala. Vipi ikiwa kwamba mtu anaacha swala kwa kusudi amdan, hukumu yake ni aje? Mtu akiacha, Muislamu anaacha swala kwa kusudi, yeye swali kabisa. Naam, naam, mtu anaacha swala kwa kusudi, hana udhuru,
Akiacha swala kwa kusudi, kuna baadhi ya mashehe wanasema anauawa.
ndiyo anauawa. Nani mwingine? Mtu ambaye anaacha sala kwa kusudi, hukumu yake katika Uislamu. Naam, Makenzi, hukumu yake ni kafiri. Sawa. Mtu akiacha swala kwa kusudi, kama tuko katika nchi ya Kiislamu, anasimamishiwa hoja, anaambiwa, anapewa udhuru kwanza wa kwanza. Kiongozi wa Kiislamu ndo anatoa hukumu. Sawa? Sio Al-Shabaab Sheikh, sio Al-Shabaab kama kitu wanavyofanya vijana. Vijana wanakwenda wanawakusanya watu wanawachinja, eti ukiwauliza eti hawa hawaswali. Nani aliwaambia mfanye hivyo? Hiyo sio hukumu yenu. Hukumu ya watu kuchinjwa ni hukumu ya kiongozi. Kama tuko katika nchi ya Kiislamu, kiongozi ndo anatoa hukumu. Bana, huyu asali, wanachuoni wanasema ni kuuawa. Kiongozi ndo anatoa hukumu. Sawa? Kwa sababu gani? Ni kafiri. Vipi mtu huyu akifa tutamsalia? Suala, akifa mtu ambaye aswali anaacha sala kwa kusudi, akifa tutamsalia? Waislamu tunafanyaje sasa? Ni baba yako, ni mama yako, Sheikh, shangazi, dada, damu moja, mmenyonya ziwa moja, tunafanyaje? Hatumsalii. Tutafunga funga tukatupe. Naam, naam, Sheikh Makenze, tunafanyaje?
Hukumu inasema
Asaliwe. Asaliwe.
asalimu,
Asaliwe. Naam.
lakini tujiulize sasa, kwa ulimwengu tunafika yetu, tunafatisha sisi wote tuko mundani.
Ndiyo. Tusinani huku.
Tujiulize tu nafsi tujiulize, nafsi zetu zijiulize, alafu ziisha jua huku, kila mtu hii siku ya leo ataulizwa kwayo kwa Mola wake.
Wala tujiulize kwenye nafsi. Ndiyo. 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 Naam. Allahu akbar, mumtaz. Atasaliwa na wale ambao wanafanana naye. Sawa? Mtu ambaye anaacha swala kwa kusudi, amdan, bila udhuru wowote, anaswaliwa na wale ambao matari kuswala wenzake, ambao tunajua bana hawa ndio matari kuswala, tunawapitisha mbele, wanamsalia. Sawa? Labda tia tutawasaidia wale matari kuswala wenzake ni kunyanyua jeneza kuiweka ndani ya gari na kwenda kufukia maiti basi. Lakini ibada ya kusaliwa tunawaita wale matari kuswala wenzake, Ndo anamsalia.
Yalitokea Buterere
Ndio.
Mtoto baba alifariki.
Ndio.
Lakini mtoto alikuwa ni bilali wa msikiti.
Ndio.
Ikawa hiyo baba alikuwa swali kule swala, lakini tulitafuta matari kuswali wote kumswalia, walikuwepo walikataa na wao walikataa.
Na wao walikataa. Kwa sababu
Na wao walikataa. Sasa tukabeba hivyo hivyo.
Mmepatia kabisa. Angalia Sheikh, wallahi tuache kufanya mchezo na Allah subhanahu wa ta'ala kuhusu ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama anayathibitisha katika Qur'an, anasema wala yusalu hamimun hamima. Siku ya Kiyama wallahi, na wa jamaa, watu ambao walikuwa ni jamaa, Sheikh, watakimbiana siku ya Kiyama. Baada ya Allah akishaanza kuwajungua, tutakimbiana siku ya Kiyama Sheikh. Mtu ambaye asali anaacha swala kwa kusudi, Sheikh, haifai kumsalia. Sasa sisi ambao leo tuko leo ndo tujiulize kama gisi al-akhi Makenzi anatuambia, tujiulize, je, haya tunayafatisha? Akikufa mtu ambaye kwake nyumbani kwake kuna nonzi, tunayafatisha? Hapa ndo kuna mushkila. Akikufa mtu wa Buterere, subhanallah, akifa mtu wa Buterere, Allah tustiri hata sisi wasomi. Akifa mtu wa Buterere, Sheikh, ndo tunaleta hoja. Lakini akifa mtu ambaye labda nyumbani kwake kuna nonzi, wallahi tunakimbiza tunasali. La haula, Mungu atuongoze Sheikh. Huu ni mtihani. Allah atuongoze. Kwa sababu kule ni kwa maskini, alafu huku kuna nonzi. Sheikh, wallahi tutaulizwa siku ya Kiyama. Watu ambao walikuwa hawaswali na wanafiki ambao unafiki wao ulikuwa wazi kabisa, na mtume alikuwa akiwajua na maswahaba walikuwa hawasalii Sheikh. Mpaka hata wakati Bwana Mtume Muhammadin anaondoka dunia, alimwachia orodha sahaba wake ambaye alikuwa ni msiri. Lazima na wewe na msiri Sheikh, hata kwenye familia yako uko na watoto 10, watoto 9, 7, 8. Tazama mtoto ambaye kidogo amekuelekea awe msiri. Sio kila mtoto umpe siri Sheikh. Wengine watoto ukiwapa siri watakuumbua baadaye. Tazama mtoto ambaye kidogo amekuelekea ndo mfanye msiri. Hata wakati uko kwenye sakaratul maut, unampatia siri zako ambayo unamuona huyu ni mtoto mwema. Ndo dini Sheikh. Na mtume alifanya hivyo katika maswahaba zake Sheikh. Akatazama mmoja miongoni mwa maswahaba alikuwa anaitwa nani? Naam, Hudhaifa ibn al-Yaman. Huyu ndo alikuwa msiri wa mtume, alikuwa na siri za mtume. Kabla ya kufa alimwachia orodha ya wanafiki Sheikh, orodha ya wanafiki. Na maswahaba wale kibaru shakhsiyati, wale maswahaba wenye heshima wa nguvu, walikuwa sala ya jeneza yoyote wakihudhuria tu wote kwanza wanakaa pembeni. Kama Umar ibn al-Khattab, Allah amridhie wallahi. Umar ibn al-Khattab alikuwa anakaa mbali sana, anamtazama kwanza Hudhaifa ibn al-Yaman, anaona, anatazama hii sala, Hudhaifa atapita kuswali au la. Sheikh, kama Hudhaifa akupita, Umar asogei kwa hiyo jeneza, naye anakaa pembeni. Kama wakimwona Hudhaifa asalii, wanajua hapa kuna mambo mambo hapa, ima tari kuswala au munafiki ambao unafiki wake unampeleka katika ukafiri. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, na nguzo nyingine ya tatu, wa itau azaka, na kutoa zaka. Je, tunatoa zaka? Tunatoa zaka sisi? Matajiri wa leo wanatoa zaka? Labda ndugu yetu Makenze ndo labda anatoa zaka, Allah mlipe. Matajiri wa leo wanatoa zaka. Sababu ya sisi leo ndugu zangu Waislamu Sababu ya jamii yetu kupata matatizo leo tumekalia omba omba ni kwa sababu matajiri hawatoi zaka. Laiti kama tungetoa zaka, laiti matajiri wa Kiislamu wangetoa zaka. Hii kila siku Sheikh Abubakar anatutangazia leteni 10,000, leteni 20,000. Haya mambo tungesalimika nayo. Haya mambo yasinge kuwepo kama matajiri wangetoa zaka. Haya mambo ya kulipia umeme, ya kulipia maji yasinge kuwepo, tungesalimika. Lakini leo hivi ndio imeshakuwa dili. Kuanzia alfajiri, leta pesa, leta pesa, leta pesa, leta pesa. Ameleta pesa mama fulani, barabara fulani, namba fulani, Mungu amlipe pepo. Unamzawadia pepo mtu ametoa 100. Hivi mnajua pepo ni kitu cha mchezo? Unasikia mama fulani ametoa 500, Mwenyezi Mungu ampe Firdaus. Ya rajel, unampa Firdaus kwa sababu ya 500. Sasa haya mambo yote kama tungepata matajiri wa kutoa zaka, yote haya tungesalimika, haya mambo yasinge kuwepo kabisa. Lakini matajiri wamebana pesa. Na ndio maana wengine wanasikia wanapigwa mabiharusi. Anakaa unasikia tu kiharusi pu. Mtu ana mapesa sheikh, lakini ana maradhi ambayo hayaishi sheikh. Huyu lazima ajichunguze katika mali yake. Ajichunguze kwenye mali yake. Sawa? Wasaumu Ramadhan, na nguzo nyingine kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Vipi mtu ambaye ataacha kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, hukumu yake ni aje? Mtu ambaye ataacha kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Naam? Ahmad? Mtu ambaye ataacha kufunga mwezi mtukufu, hukumu yake kwa Allah. Nani mwingine? Ahmad anatuambia mtu ambaye ataacha kufunga ni kafiri. Nani mwingine? Naam? Wanani ambao walipewa udhuru kwa saumu ya Ramadhani? Ni watu gani ambao walipewa udhuru na Allah? Wao wanaruhusiwa kula mchana wa mwezi wa Ramadhani. Nani? Mgonjwa, wa pili, wasafiri, watatu, Mtu wa jabali, wa nne, mwanamke mzazi ambaye ametoka kujifungua. Naam? Msazi. Naam? Yusuf unacheka. Majnun. Sawa sawa. Msazi. Yani msazi, kawaida msazi. Mtu msazi yeye ibada yoyote ile, sio tu swaumu, ibada yoyote ile, yeye kalamu yake inakuwa imesimama. Hata atoe zaka, hata afunge, hata aende Maka, ibada yake inakuwa ipokelewe kwa sababu hana akili sawa sawa. Kalamu yake inakuwa imesimama, sio saumu tu. Kwa hiyo watu ambao wamepewa udhuru ni mzazi, mjamzito, msafiri, yuko katika safari, sawa, mtu mgonjwa. Lakini kuna wakati watu wengine ikifikia kabla ya wiki Ramadhani inanukia, tunahisi Ramadhani, mtu anaanza kujifanya ni mgonjwa, diabetes zinapanda, pressure, mtu anaanza kujifanya ni mgonjwa kwa kusudi. Shekhe, hii haijuzu shekhe. Wewe unatuficha sisi na Mwenyezi Mungu ni alimul ghaibi, anakuona. Utamficha Allah? Hautomficha, unapata dhambi shekhe. Wa hajju baitillahi alharam, na kuhiji nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala, nyumba ambayo iko Maka. Allah subhanahu wa ta'ala tunamuomba atuwezeshe kwa wale ambao hatujafika Maka mwaka huyu, insha Allah mwakani aturuzuku na sisi twende Maka kwa wale ambao hatujafika. Wa haju baitillahi alharam.
Nguzo ya tano ni kuhiji nyumba tukufu, kuitembelea, kuikusudia nyumba tukufu ya Maka. Yaani mtu kama iko na pesa alafu anakufa bila kwenda Maka, hukumu yake ni aje? Huyu mtu tunamhukumu aje? Kila siku swala jeneza ikitoka nje, hili ni jambo ambalo Waislamu wanaghafilika kwalo. Kila siku jeneza likitoka nje, watu tunaanza kutangaza, mwenyewe kona deni ya fulani aione familia, mwenyewe fulani anamdai atuambie. Alafu watu wanasahau deni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Shekhe, jambo la kwanza liulizwe kwa mtu ambaye alikufa iko na pesa, deni la kwanza liulizwe shekhe, ni deni la Allah, hija. Je, huyu mtu alifanya hija? Hili ndo deni. Mtu anakufa na deni shekhe, akutekeleza nguzo, aulize au tuulize alifanya hija. Kama akufanya hija tunafanya aje sasa? Hukumu yake. Mtu alikufa bila kuhiji Maka,
Kulipia deni la Mwenyezi Mungu
kumlipia deni la Mwenyezi Mungu aje sasa?
kupitia familia yako ya wao waende kufanyia
Kwa sharti,
mali yako.
majibu yako ni mazuri. Tunamlipia deni la Allah subhanahu wa ta'ala. Lazima hija atafanyiwa huyu mtu ibada ya hija, lakini kwa sharti yule mwenye kumfanyia ibada ya hija lazima
Lazima wawe amesha.
ule mwenye atamfanyia ibada ya hija lazima yeye awe ameshatangulia kufanya ibada ya hija, sawa? Hizo zinaitwa shubruma. Hata sisi wakati tuko Maka tulikuwa tunazifanya. Unakutana Ulaya kule Marekani, tajiri mmoja labda anataka kuwalipia ndugu zake watatu wanne walikufa bila kufanya hija. Allah akamletea rehema zake, akawasikilia huruma ndugu zake, wanazituma Saudia kwa wanafunzi wako Saudia, anachukua dola 1000, dola 1000 au dola 2000 unamhijia, lakini kwa sharti wewe umesha hiji, inajuzu kumuijia mtu ambaye alikufa bila kufanya hija. Adhan tayari? Sawa, unishtui bana, toa adhan. Mbele ya nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fadalilu shahada, dalili sasa ya shahada ya kushuhudia kwamba ya kushahidilia kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala ye peke yake. Anasema Allah, shahida Allahu annahu la ilaha illa hu, ameshahidilia Mwenyezi Mungu ye mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala anashahidilia kwamba hakuna mola, hakuna Mungu apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa ye mwenyewe tu. Ye mwenyewe Allah anajishuhudilia ye mwenyewe Anathibitisha Allah subhanahu wa ta'ala kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa isipokuwa ye mwenyewe tu. Wal malaikatu wa ulul ilmi, na malaika na wale waliopewa zawadi ya elimu wanayashuhudia hayo kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah peke yake. Sawa. Wale ambao waliopewa elimu ni wakina nani? Naam. Wa ulul ilmi ni wakina nani? Ha? Unasemaje? Sema wa ulul, na wale ambao waliopewa elimu, malaika na wale ambao waliopewa elimu wanashuhudia kwamba Mola mwenyewe ndio ambaye anafaa kuabudiwa kwa haki. Ni akina nani? Wanachuoni. Wanachuoni na wenyewe wanashuhudia, wanathibitisha kwamba Mola tu ndio anafaa kuabudiwa kwa haki. Qaiman bilqist, yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo mwadilifu bila shaka. La ilaha illa huwa al-azizul hakim, hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye, mwenye nguvu, mwenye hekima. Nini maana ya hekima?
Kuweka kitu mahala pake.
Kuweka kitu mahala pake. Hii ndio maana ya hekima. Mtu atakuuliza, mtu tunasema tu fulani iko na hekima, tunapenda kusema hivi, fulani bwana iko na hekima. Sasa maana ya hekima ni nini? Ni lugha ya Kiarabu hii. Hekima ni kuweka kila kitu sehemu yake, sawa? Ndio maana tunasema hakimun, hakimu adilu, hakimu mwadilifu, jaji mwadilifu, sawa? Hakimu mwadilifu ni yule ambaye anajaji kwa uadilifu bila kupendelea, bila kulalia upande fulani, sawa? Sasa Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo jaji pekee ambaye siku ya kiyama hatolalia sehemu fulani. Kila mtu Sheikh atamhukumu kwa uadilifu Sheikh, kila mtu mpaka na minyama Sheikh ataihukumu kwa uadilifu. Minyama ambayo ilipigana ikauana ataihukumu kwa uadilifu. Angalia ukubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala, kila mtu atampa haki yake. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Sheikh, na hata huo umefanya wema mdogo sana, wallahi Allah atakupa wema wako. Hata uwe aswi mfanya madhambi makubwa, lakini ikiwa kuna kawema ambako ulifanya, siku ya kiyama utakakuta. Alafu Allah ndo atahukumu sasa baina ya kale kawema ulifanya na madhambi yako kwa uadilifu kabisa, hatopendelea. Wa maanaha, na maana sasa ya shahada la ndo ile tunasema la maabuda bihaqin illa Allah wahdahu, hakuna ambaye anapaswa kuabudiwa kwa haki, hakuna muabudiwa wa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja. La ilaha, ye mwenyewe ndio anafaa kuabudiwa tu kwa haki. Nafiyan ma yu'badu min duni llah illa Allah muthbitan alibadata lillahi wahda la sharika lahu fi ibadatihi. Neno la ilaha illa Allah ni neno la kukataa, na ndio maana jamaatu tabligh neno la ilaha huwa tunawakataza. Wanachuoni waliwakemea sana jamaatu tabligh. Ile unasikia anafika la ilaha, unasikia la ilaha, anasimama alafu mwingine anamalizia illa Allah. Hii haifai Sheikh. Wanachuoni wametukemea wakatukataza, bimaana huyu anakataa, mwenzake ndo anathibiti, anakubali. Kama annahu laisa lahu sharikun fi mulkihi, kama vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hana mshirika katika ufalme wake, hana mshirika katika ufalme wake, si malaika si nabii, hana mshirika katika ufalme wake. Na ndio maana hata siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu akianza sasa kuhukumu, hata baadhi ya manabii watakuwa na uoga. Nabii wa kwanza ambaye atakuwa na uoga ni nabii gani? Naam, Isa ibn Maryam, barakallahu fik. Isa ibn Maryam siku ya Kiyama Allah akianza kujaji sasa, ambaye nabii atakuwa na uoga atakuwa ni Isa ibn Maryam. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna watu ambao walimuitakidi duniani kwamba ni Allah, walisema kwamba Yesu Kristo ni Mungu. Sawa? Kwa sababu kuna watu ambao walikufa wanaitakidi kwamba Yesu ni Mungu, na siku ya Kiyama wakati wanafufuka watakuwa wanaitakidi kwamba ni Mungu, yeye ndo atawaingiza peponi. Na hilo jambo Nabii Isa atalikataa, atakataa katu katu, ataona kwamba hawa jamaa wanataka kuniletea mimi matatizo. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamuuliza, atamwambia ewe Isa ibn Maryam, wewe ndio uliwafanya watu waitakidi kwamba wewe ni Allah Subhanahu wa Ta'ala na waabudu kinyume nami. Isa atakataa siku ya Kiyama, atamwambia Mwenyezi Mungu, mimi niko mbali na hayo.
Yale ambayo ulinituma kwayo niliyafikisha. Faqad qultuhu anta ta'lamu ma fi nafsi, ya Allah, wewe ndio unayajua yale ambayo yako ndani ya nafsi yangu. Wala a'lamu ma fi nafsik, na wala mimi siyajui yale ambayo yako ndani ya nafsi yako Allah, lakini yale ambayo ulinituma Allah mimi niliyafikisha vile vile. Sikuamrisha kwamba waniite mimi Mungu. Alafu anasema mimi sijui yale ambayo yako ndani ya nafsi yako wewe Allah. Suala Makenzi, Allah iko na nafsi? Naam. Mbona hapa Isa ibn Maryam anasema wala a'lamu ma fi nafsika? Naam. Kwa nani mwingine atatujibu? Barakallahu fik. Nani mwingine atatujibu? Unasikia? Allah, Isa anasema mimi sijui, wewe ndio unajua. Anta ta'lamu ma fi nafsi, ewe Allah, ndani ya suratu Al-Maida. Wewe ndio unajua yale ambayo yako ndani ya nafsi yangu Allah. Wala a'lamu ma fi nafsi, na wala mimi sijui yale ambayo yako ndani ya nafsi yako. Suala, Allah iko na nafsi? Naam. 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 Ustazi kule. Naam. Tujibu. Na barakallahu fik. Hayo ndo majibu. Tunaitakidi yale ambayo Qur'ani imethibitisha vile vile, lakini hatujui iko namna gani. Ni kama mkono. Yadullahi, Mtume anasema yadullahi ma'al jamaa, mkono wa Mwenyezi Mungu uko pamoja na wengi. Sawa. Na Mwenyezi Mungu anasema wa huwa samiu albasir, yeye ndio mwenye kusikia na mwenye kuona. Sasa macho ya Allah vipi? Sisi tunathibitisha tu Allah iko na macho, lakini hatutaki kujua kwa sababu Allah mwenyewe na mtume wake hawakutuambia yako vipi macho ya Allah wala mikono ya Allah. Sawa. Lakini sisi tunasema tu kama jinsi alivyothibitisha yeye mwenyewe ndani ya Qur'ani. Sawa. Hatuna zile itikadi kama wenzetu ambao wanasema oh, mnamfananisha Mwenyezi Mungu. Ndugu zetu maibadhi wanatuita mujassima. Tunamjasimu Mwenyezi Mungu, yani tunamshabisha Mwenyezi Mungu na viumbe. Majibu yetu hapana, sisi hatumshabishi Mwenyezi Mungu, bali tunaitakidi yale ambayo Mwenyezi Mungu yeye mwenyewe kajisemea. Amesema iko na mkono, na sisi tunaitakidi hivyo hivyo iko na mkono, lakini hatujui mkono wa Allah uko vipi. Thumma stawa ala al-arsh, baada ya kuumba mbingu na nini, alistawi juu ya arshi. Kustawi kwa Allah namna gani? Arshi ni kiti cha enzi, kiti cha ufalme. Alistawi namna gani? Je, alistawi kwa kuweka kidole? Hatujui. Alistawi kwa kuweka mguu? Hatujui. Sawa. Alistawi vipi? Hatujui. Lakini tunasema tu alistawi basi. Ile kaifia hatujui, kwa sababu Allah hakutuwekea wazi wala mtume. Sawa. Hii ndio itikadi yetu. Kwa hiyo Allah iko na nafsi, lakini sisi hatujui iko namna gani maskini. Tutosheke tu na hivyo kama jinsi alivyosema Isa ibn Maryam. Kwa hiyo Isa ndo nabii ambaye atapata uoga kwa watu kuitakidi kwamba ni Mungu na wengine kuitakidi kwamba ni mwana wa Mungu. Wa tafsiruha alladhi yuwaddihuha qawluhu ta'ala wa idh qala Ibrahimu li abihi wa qaumihi innani bari'un mimma ta'budun. Na tafsiri zaidi ya hayo ambayo tumetoka kuyasema kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada. Anasema Ibrahim, kumbuka yeye bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema Ibrahim kumwambia baba yake. Baba yake alikuwa anaitwa nani? Kwa nani anakumbuka? Baba yake na Ibrahim alikuwa anaitwa nani? Naam? Yakub. Bado haujapatia. Baba yake na Ibrahim, Nabii Ibrahim, Azar. Sasa anamwambia, ewe baba yangu, mimi niko mbali kabisa na hayo ambayo mnaabudu. Innani bari'un mimma ta'budun, mimi niko mbali na hayo ambayo mnaabudu. Walikuwa naabudu nini? Masanamu.
Ndio walikuwa naabudu pale Maka. Maka nzima walikuwa naizingira masanamu, ndio walikuwa naabudu baba yake na Ibrahim. Alafu yeye ndo alikuwa chief, yeye ndo alikuwa kiongozi katika ule mji, baba yake Nabii Ibrahim. Sheikh, wallahi siku ya kiyama, siku ya kiyama, siku ya kiyama ambapo tutakusanywa sisi wote, hata uwe na baba, baba yako, mama yako, shangazi, dada, au baba awe na mtoto ambaye mtoto alikuwa anakwenda kinyume na Allah, wallahi siku ya kiyama apato kuwa msamaha. Sheikh, eti uni baba yangu, siku ya kiyama apata kuwepo msamaha. Kama baba yako alikufa ni mshirikina, Mwenyezi Mungu awakinge wazee wetu. Kama alikufa anakwenda kinyume na Allah Subhanahu wa Ta'ala na maagizo ya Mtume, siku ya kiyama hautomsemea wala hautopewa ruhusa ya kumsemea, atakuwa ni jikoni. Sasa Nabii Ibrahim anamwambia baba yake, anamtahadharisha baba yake, anamwambia baba, mimi ni kinyume na haya ambayo mnaabudu, haya ambayo mnaabudu, hii ibada si sahihi, siyo ya kweli. Illa alladhi fatarani fa innahu sayahdin, ambaye anafaa kufanyiwa ibada ya kweli ni yule ambaye aliniumba mimi, fatara khalaqani, ndio ambaye anafaa kufanyiwa ibada ya kweli, na bila shaka yeye ndiyo mwongozi wangu, yeye ndio ataniongoza. Waja'alaha kalimatan baqiyatan fi aqibihi, na maneno haya yakawa ni ishara hata kwa kizazi kilichoku ambacho kitakaokuja baadaye, ili watu wapate kujirejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, wale ambao wanaabudu kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala watambue kwamba wako katika ushirikina, na siku ya kiyama hawatopata mtetezi isipokuwa wataingia motoni milele na milele. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atukinge na moto wa Jahannam, tusipati hata sekunde ya kuingia ndani ya moto wa Jahannam. Ndugu zangu Waislamu, dalili ya pili anasema Allah subhanahu wa ta'ala, qul ya ahla alkitabi ta'alu ila kalimatin sawa'an bainana wa bainakum alla na'budu illa Allah. Sema ewe Mtume Muhammad, kuambia watu wa kitabu. Watu wa kitabu ni watu gani? Naam, watu wa kitabu Makenzi ni watu gani? Watu wa kitabu ni watu gani? Nani? Ni watu gani sasa? Ni watu gani? Ni watu wa aina gani? Wanaitwaje? Watu wa Taurati na Zaburi na Injili wanaitwaje? Naam, unasahau. Ni watu gani? Ndio watu wa kitabu, ndio watu wanaitwa watu wa kitabu, ahlul kitabu. Sema ewe Mtume Muhammad, waambie waje tumwabudu yule, tumwabudu yule ambaye anafaa kuabudiwa katika ibada ya haki. Alla na'budu illa Allah, kwamba tusimwabudu yoyote isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala nushirika bihi shay'an, na wala tusimshirikishi na kitu chochote. Fa in tawallaw faqulu shahadu bi anna muslim, na wakikengeuka wakikataa kabisa, basi waambie kwamba shuhudieni kwamba sisi tumejisalimisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kumwabudu pasina kumshirikisha na chochote. Wa dalilu shahadatu anna Muhammadar Rasulullah, dalili ya kwamba Mtume Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, qauluhu ta'ala laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minina raufu rahim. Naam. Kwa kumaliza darasa yetu la leo, tutaruhusu Masala mawili au matatu ili tumalize darasa insha Allah. Leo niko na dharura ya mapema. Barakallahu fikum. Naam. Suala liwe ndani ya darasa. Suala liwe ndani ya darasa. Naam Sheikh.
Swali ni kuhusu ndugu yangu hapa amesema kuhusu kula kile kichinjwa cha kimechinjwa na sio Waislamu, yaani ni Wakristo. Ndio tunataka anutushereheshe hapo utuambie.
Ndio. Kichinjwa ambacho kinachinjwa na Mkristo. Sawa, kichinjwa cha kawaida. Sisi tukila tutasema bismillah. Kichinjwa cha kawaida ambacho hakihusiani na Noeli wala Pasaka wala Christmas, lakini kikiwa cha Noeli, cha Christmas, hatutakula moja kwa moja kwa sababu hichi ni ibada. Wamechinja kwa ajili ya kitu fulani. Ni tofauti na kuchinja kichinjo cha kawaida, kitoweo nyumbani tunakula, alhamdulillah. Lakini hichi kinakuwa kinalenga ibada, ibada fulani. Hichi hatutakula moja kwa moja kwa sababu kinalenga ibada fulani. Naam, swala la mwisho ndani ya darasa.
Nilikuwa napenda nifahamu hapo kutokana na maulama wetu.
Ndio.
Vipi hapo wanasemaje? Hakuna hitilafu katika funzo hilo au wote walikubaliana hivyo?
Naam.
Katika maulama, katika hilo somo hilo.
Ndio.
Vipi wote walikubaliana au kuna hitilafu ndani yake?
Ya aje.
Kuhusikana na kula nani nyama ambayo imechinjwa na Mkristo.
Kuhusikana na
kula nyama ambayo Ndio.
kichinjwa. Hayo yako na ikhtilafu baadhi, lakini ulama wakubwa wanarajihisha kwamba tule, lakini kwa kusema bismillah. Kichinjwa cha kawaida, narudia tena, kichinjwa cha kawaida, mfano mbuzi, tumemtembelea kwake amechinja mbuzi ya kawaida ambayo haihusikani na ibada. Nikisema ibada na kusudia Noeli. Noeli inakuwa ni sikukuu. Sawa, inakuwa ni sikukuu ya kwao ambayo ni ibada ni sikukuu ya kanisa. Sawa, sikukuu yoyote ya kanisa hatutakula. Naam, ustaz.
Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kumsalam tullah.
Sheikh Abdul Karim, tuweke wazi hapo, nasikia anasema qul ya ahlal kitab. Je, walipewa kitabu ni Mayahudi na Manaswara? Nini maana hii aya hapo? Je, ni mitume waliowapa sheria zinatoka kwa Mungu na Nabii Musa na Nabii Isa kuwafikishia Mayahudi na Manaswara, au Mayahudi na Manaswara ndio walipewa kitabu? Juu sijaelewa vizuri. Qul ya ahlal kitab, nilikuwa nielewe tafsiri ya aya vizuri.
Inua sauti kidogo. Ahlul kitab ni Mayahudi na Manaswara ambao walipewa kitabu.
Naam.
Kitabu ni Taurati, Injili, ambao vitabu vimeteremka kabla ya Qur'an, ndio waliokusudiwa.
Waliokusudiwa hapa ni mitume, ni Mayahudi Manaswara.
Naam.
Walipewa vitabu viwili, ni mitume au ni Mayahudi na Manaswara? Just naelewa vizuri.
Waliopewa kitabu ni mitume.
Naam. Naam.
Wanaofikishiwa habari zile ni wanani?
Naam.
Ni mfano Mtume Muhammad alipewa Qur'an, alafu akatufikishia sisi Waislamu.
Qur'an. Naam.
Sio sisi tumepewa kitabu, ni mtume ndo kafikishiwa wahi, alafu akaambiwa atufikishie zile habari za Allah.
Naam. Naam.
Ndo kama nani Mayahudi, Allah subhanahu wa ta'ala amempa Injili Nabii Isa awahabarishie zile habari.
Sasa hii aya inasema katika sura samani, lakini samahani. Mungu anasema qul ya ahla alkitab lima talbisuna alhaqa bilbatil wa taktumuna alhaqa antum ta'lamun.
Bila samahani.
Nini maana ya aya sasa? Labda ndio tafsiri.
Qul ya
Ya ahla alkitab lima talbisuna alhaqa bilbatil wa taktumuna alhaqa wa antum ta'lamun.
Kwa nini mnachanga haki na batil na aliyakuwa nyie mnajua? Wa antum tatluna alkitab.
Ta'lamun. Naam.
Kwa nini mnachanga ibada za haki ambazo ni za kuabudu masanamu na mnachanga haki na batili na hali ya kuwa nyie ni wajuzi wa kitabu, nyie mnafahamu. Wa antum taalamun, na nyie mnafahamu. Hizo ni lawama ambazo Mwenyezi Mungu alikuwa akiwalaumu Mayahudi.
Swali langu la kwanza nimekuwa nauliza hawa wa ahlal kitabu hivi kwa hii zama hii karne yetu
Hii karne yetu ndio
wapo hapa nchini kwetu wapo?
kwa hii karne yetu ulama wamesema kwa hivi hawapo che.
Swali la pili, kutokana na dhaka, na zaka.
Kutokana Zaka ndio.
Watu ambao Mwenyezi Mungu ameashiria kazi ya wale watu wenye wana haki katika zaka.
Wa kupewa zaka.
Wa kupewa zaka. Tulikuwa tunataka tujue ni wenye haki ni watu gani?
Wenye haki ya kupewa zaka. Wenye haki ya kupewa zaka ni maskini, mafukara, wapita njia, wale wa muhtajina, na wale wenye kukusanya zaka. Wale wenye kukusanya zaka ni wale ambao kazi yao ni kupita kwa ajili ya kuzikusanya. Sawa? Tunaelewana? Au ndo wana haki ya kupewa kwa sababu wanahangaika kuanzia asubuhi, wako na kusanya nyumba hadi nyumba, wanapewa na wenyewe chochote katika hali ya kuwapa nguvu. Na maskini mafukara au ndo aula kabisa. Na leo kama tunapata matatizo leo, omba omba Waislamu ni wengi, ni kwa sababu gani? Sanduku zetu hakuna zaka. Lakini kama tungekuwa na zaka, matajiri wetu wangekuwa wanatoa zaka, au maskini omba omba siku ya Laidi wasingekuwa wanakaa kwenye viwanja vya Laidi omba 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 omba. Zile zaka ndo zingekuwa zinameguliwa, wanapewa. Acheni kuomba. Leo tunadhalilika kwa sababu matajiri hawatoi zaka. Swala la tatu, uza masala matatu ni mawili. Yakfi. Naam. Za kukusanya zaka. Ndio anauliza hapa jirani kuna taasisi za kukusanya zaka. Hata hapa iko Komibu iko. Au labda mna mashaka na Komibu. Mna shaka na Komibu. Komibu iko sheikh. Komibu ndo taasisi ya dini hapa nchini kwetu Burundi. Kusanyeni zaka mpeleke pale. Halafu maskini wanajulikana. Mufti wa nchi na kadhi wa nchi wanawajua maskini, watawapatia. Kwanza mnatakiwa msiwashakie viongozi wenu sheikh. Swala la mwisho. Ikiwa una pesa ya kwenda hija, mzazi wako akwenda, akujaliwa kwenda, unaweza ukamfanyia ibada nyingine. Mfano kuleta mifuko 10 ya simenti. Mwenyezi Mungu, hii sadaka naomba thawabu hizi zimuendee kwa nia naomba thawabu zimuendee mzazi wangu. Beni ya simenti, nani, beni ya mawe, beni ya mchanga, unatoa msikitini Sheikh. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.